Kwa majina yangu ninaitwa Alice Pascal Haule. Mimi ni mjane na mke wa marehemu Justice Rugaibura, na pembeni yangu ni mtoto wetu wa kwanza. Niko hapa kusema kinachoendelea kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza nataka kusema kwamba hii nyumba ni ya kwetu. Tulinunua mimi na mume wangu. Tulinunua mwaka, tulipata taarifa hapa kuna nyumba ilikuwa inauzwa mwaka 2007 na process zote zilienda mpaka mwaka 2008. Na tangu wakati ule nimekuwa nikiishi hapa mpaka mwaka huu mwezi wa kwanza. Mwaka 2012 nilipata shambulio kama nililolipata jana. Walivamia hapa mimi nikiwa kwenye biashara yangu kule Kinondoni na watoto walikuwepo nyumbani hawa, wakavamia, wakakata nyaya za umeme, wakaingia huku ndani, wakavunja kila kitu, wakabeba kila kitu kilichokuwepo ndani. Nilipofika hapa nilikimbilia polisi Oysterbay kwa sababu mume wangu alikuwa amesafiri kibiashara akiwa South Africa. Nilipofika polisi Oysterbay nikatoa maelezo ya kile ambacho nimefanyiwa, kwa sababu kwanza wakati nikiwa hapa hapa zoezi lilikuwa ni la haraka sana, ningeweza hata kutupiwa nje kama walivyotaka kunitupia jana. Lakini watu wakaona na majirani wakapiga simu. Kwa hiyo polisi kwa wakati ule siku ile walifika mapema sana, wakazuia lile jambo. Walipofika wakauliza, kulikuwa kuna makaratasi wamekuja nayo, wakadai kwamba mume wangu alikopeshana na mtu anaitwa Mohammed Mustafa Yusufali, kwamba amekopeshana naye pesa taslimu milioni 150. Na walipokopeshana akamwambia aweke bondi nyumba ili ampe hati, ili atakapomlipa pesa zake basi Mohamed atamrudishia hiyo hati. Hayo ndio maelezo ya watu waliokuja mara ya kwanza kuvamia hapa nyumbani. Kwa hiyo walipovamia hapa na sisi tulipotoa taarifa polisi Oysterbay, mimi nikakuwa mimi ndio mshtaki pale Oysterbay. Nikafungua hiyo kesi. Na nilipofungua ile kesi, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vilikuwepo ambazo ndio hizo mume wangu alikuwa na sefu pale juu chumbani, walibomoa hadi sefu, wakachukua vyeti vyangu vya shule na vitu vingi na hizo document ambayo walikuwa wameandikishana katika sijui kukopeshana. Na nilichokuja kugundua baadaye mume wangu aliporudi, kwa sababu mimi niliendelea na ile kesi pale Oysterbay. Mume wangu alivyorudi aliitwa polisi. Mimi niliambiwa akifika alipoti. Aliporipoti na yule mwenzake akaripoti. Wakaongea, ikaonekana ile jambo waende wakalimalize. Kwa hiyo mimi sasa sikuendelea, ikabaki ni mume wangu na huyo Mohammed Mustafa Yusufali. Baada ya muda nikawa naona kuko kimya kwamba jambo hili limeisha. Kwa hiyo mimi nikaendelea kuishi kama kawaida hapa. Mwaka 2020 nikasikia kwamba kulikuwa kuna kesi nyingine ambayo nilisikia tu, sio kwamba mume wangu alikuwa ameniambia, na hata kukopa sikuwa nimejulishwa chochote wala kushirikishwa. Nikasikia kwamba huyo Mohamed amefungua kesi nyingine Mwananyamala, ambayo mume wangu alikwenda kule na ile kesi ikasikilizwa na ikapatikana, wakaonekana kwamba watalipana kwa inaitwa sio settlement, na ikaonekana wamelipana. Baada ya hapo mimi sikuwa najua kingine chochote kilichokuwa kiendelea, japokuwa mimi ile zuio mara ya kwanza mimi nilikimbilia Wizara ya Ardhi. Baada ya ile ya mara ya kwanza walioondoa vitu wakachukua na mali zangu. Wizara ya Ardhi walinipa mshirikiano mkubwa sana. Maana nilikuwa sijui chochote. Wakaniambia mama, lete vyeti vya ndoa, lete hiki na hiki na hiki, uweke caveat. Na hiyo caveat ndio ambayo iko mpaka sasa, ambayo namzuia huyu bwana kuweza kuchukua nyumba. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nimeendelea kuishi. Mwaka 2022 mwezi wa 9 tarehe 25 mume wangu, tarehe kama 20 mume wangu aliumwa ghafla na akapelekwa hospitali. Ilikuwa Ijumaa, kapimwa vipimo akawa ameishiwa damu, wakamhudumia pale, wakapiga ultrasound, akaonekana utumbo wake utumbo umekatika katika. Kwa hiyo akaendelea kuongezewa damu. Ilipofika Jumapili jioni, wakati anamuogesha pale, akatokwa povu na akafa. Baada ya mume wangu kufa, kilikuwa ni kipindi ni kigumu sana, kwa sababu sijui ninaanzia wapi na nafanya nini.
Lakini mimi niliendelea kuwa nimebaki hapa. Mwezi wa kwanza mwaka huu nikaona nitafute watu nipangishe angalau watoto wangu waweze kwenda shule. Ni mimi nikatafuta sehemu ya kujihifadhi. Lakini nikawa napata vitisho na simu mbalimbali kutoka kwa Mohammed Mustapha Yusuphali akidai nyumba ni ya kwake na mume wangu alimuuzia. Akasema kwamba aliuziwa hii nyumba kwa milioni 262 aliuziwa, na akasema hadi picha zako zipo, na kwa sababu mimi nina hati huwezi kuipata hii nyumba kwa sababu mimi nikionyesha hati popote lazima wewe uondolewe. Na mimi nikasema mimi lazima nitadai haki yangu kwa sababu mimi sijai kuuzia nyumba na siku zote naishi hapa. Kwa hiyo akaenda kufata kule, nilikuwa nimefungua kesi za mirathi kwa ajili ya mambo ya mirathi. Akaenda kupeleka mawakili wake kule. Mawakili wake wakaambiwa hii kesi mnafungua, kama nyinyi mnadai mna hati na mmeipata kihalali, kwa nini msisubiri? Subiri huyu mama kama atagawa vitu, halafu huyu nyumba atakuwa hawezi kuiuza au kuigawa kwa sababu inasoma hati inawasomeni nyie. Kwa hiyo waka withdraw case. Mimi nilipoambiwa kutoka kule Temeke, nikaona bora sasa nifungue mimi kesi ya kudai hati yangu. Nikafungua kesi. Nimefungua kesi, huyo Mohamed hajawahi kuonekana, lakini akawa anatuma watu. Anatuma watu, anasema kama ninataka nyumba hii tuiuze mimi na yeye tugawane. Nikamwambia mimi nauzaje nyumba? Naiuzaje? Kwa sababu kama umeshabadilisha na hati na unasema mume wangu ulikusainia na kila kitu, wewe ndio unaweza kuuza, mimi nauzaje? Wamenisumbua sana. Mwisho wa siku ndio mimi nikasema wacha niende mahakamani tena kama mimi baada ya baba kuwa amekufa, ili mahakamani basi haki itendeke. Lakini hata mahakamani ninasema ukweli wa Mwenyezi Mungu, mimi ni Mkristo na ni mtu mzima. Hata mahakamani kiukweli nimesumbuka sana, kwa sababu kesi ilikuwa inaenda vizuri na mawakili walikuwa wanakuja hata kutoka Wizara ya Ardhi, lakini leo mnapoenda mara wanabadilisha hiki, mara tunaambia tokeni mwende mkafanye settlement. Tukienda anatuma watu wanatuambia kwamba kama nahitaji nyumba yangu, kwa sababu yeye ana hati, hakuna mtu anaweza akanisaidia chochote. Kama nahitaji nyumba yangu anaweza kuniuzia bilioni 3. Nikaambia mimi bilioni 3 naitoa wapi? Mimi ni mjane na watoto 4, sina popote pa kwenda. Ni hapa nimeolewa, nimezaa watoto wangu hapa, ninaishi hapa, sina popote pa kwenda. Mara akasema sijui anataka nimpe hela sijui kiasi gani kufidia, kama milioni 200, sijui ifike 700. Nikasema kikweli sina kokote pa kupata pesa hiyo unayosema, na mimi hujai kuniona hata kuja kukaa kufanya biashara na wewe. Akasema oh, tuishaeka na picha na mume wako sijui. Nikamwambia mimi unanifahamu. Akasema mimi sijui, document ziko vizuri, lazima hiyo nyumba nitaichukua. Basi mahakamani imeenda hivyo. Wiki mbili zilizopita, no, tarehe 19 tulikuwa na kesi mahakamani. Lakini nashukuru wale wale watu wa pale mahakamani. Kuna mtu mmoja akaniita, alikuwa ni mwanasheria, akaniuliza, unakuona hapa mama? Nikamuelezea. Akaniambia hii kesi inaenda leo kupigwa kitu kinaitwa PO, kwa sababu huyu mwenye kesi ana mkono mrefu. Sasa bado hatujaitwa hapa. Na kweli mimi kampigia wakili wangu. Wakili wangu akaniambia wanasemaje, nikamuelezea. Akasema basi sisi kwa sababu kama kweli wana mkono mrefu kiasi hicho na unaona kweli mambo yanayotokea, sisi tufungue tena upya kesi, kwa sababu utakachokwenda kuambiwa atakwambia hujamkopi nani? Msajili. Na ambacho kweli katika kuelewa wangu nilikuwa vitu vingine sijui, lakini nilikuwa tayari nishafanya ule utaratibu wa zile siku 90. Kwa hiyo bahati nzuri ile ikawa imerudi kwenda kuomba ili kesi ianze tena nyingine upya tangu hiyo tarehe 19. Ukienda pale wanasema kuna shida, sio umeme, mara IT, mara sijui wakili wako hajamuandika namba ya simu ya wakili mwingine, kwa hiyo ile kesi haijapandishwa. Na hapo hapo nilikuwa nimefungua kesi yangu nyingine Oysterbay Police, na nikawa naomba msaada wa kwamba huyu anadai kwamba mimi nimeuza nyumba nikishirikiana na mume wangu kwa shilingi milioni 226, 226 kwa maana kwamba alikopa 150, alafu baadaye katika kufanya transfer za ardhi, sijui wakati wana transfer ikafika 226. Nikauliza nyumba kama hizi hapa ni mbili, hii hapa ni nyumba ya ghorofa ambayo sisi tumenunua karibu milioni 470.
Inawezaje ikauzwa shilingi milioni 150 na nyumba nyuma kuna nyumba nyingine? Ndo nikaambiwa naomba mimi haki itendeke, kwa sababu sijawahi kuuza nyumba wala mume wangu hajawahi kunishirikisha kwamba tuuze nyumba. Na kumbe kulikuwa kuna kesi ile niliyosema Mwananyamala. Mume wangu alipoitwa aliwaambia kwamba huyu bwana mimi nilikuwa nafahamiana naye, tukapeana hela kwa kufahamiana, lakini hati nilimpa kama bondi, sikuwahi kumuuzia nyumba anavyodai. Kwa hiyo ile kesi ya kule ikafika kwenye settlement. Na kwa document, kwa sababu mimi kule kwenye kesi sikuwepo, zinaonyesha hicho kitu kipofika mwisho walilipana. Sasa huyu anarudi anasema mimi hataki hela yangu kwa sababu ye nyumba hakumkopesha mume, ila waliuziana nyumba, kwamba tulikaa sisi tukamuuzia nyumba. Nikasema basi naomba nifuatiliwe polisi, waangalie popote. Kwa nini mimi niweke dole gumba wakati najua kuandika na kusoma? Nina macho ninaona. Dole gumba kwa sababu gani? Kwa nini nisisaini? Kwa hiyo hicho kitu ndio kikawa kinapiganiwa, lakini nikaona nakosa msaada. Jana nilipopata taarifa, nilipigiwa simu kutoka ofisi za serikali za mtaa. Wananiambia mama, hawa watu wamevamia hapa ofisini, wanasema wana kibali moja kwa moja kutoka kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, na kwamba wamepata kibali na barua ilionyeshwa kwa njia ya simu, wakaonyesha kwamba wamepata kibali. Hii nyumba nimeandikwa mimi ni mvamizi, kwamba mimi nimevamia, niondolewe kwenye nyumba yangu, mimi ni mvamizi. Kwa hiyo wale wakasema yule mama tunaishi naye miaka 17 hapa. Sasa amevamiaje? Wakamwambia bwana, hii oda imetoka juu. Mimi nikakimbilia polisi, nikaenda kuomba msaada polisi. Nimeomba msaada polisi, gari lilikuwa halipo, wakaniambia gari halipo mama. Nikaambia naombeni msaada mnisaidie, mimi ni mjane na siwezi kusema uongo, ili tatizo liko hapa. Nimeleta kesi yangu hapa muda mrefu. Nikija mnaniambia kwamba ardhi bado hawajawapa document ili kwenda kudetect kama mimi kweli kuna shida mahali nimehusika. Wakasema hawajapata. Lakini leo hiyo wakati natoa maelezo kwa kamishna, kamishna anasema alishawapa document muda mrefu. Anashangaa kwa nini hili jambo lilikuwa halijafanyika. Kwa hiyo kile kilichotokea leo au jana, ndugu zanguni, nasema ukweli, kimetokana na kushindwa kupata msaada kule, na nilipofika hapa nikakuta hakuna mtu yeyote wa kunisaidia. Nilianza kupiga makelele, majirani ndio walianza kuchukua video kwenye nyumba zao huko juu, na wanaojua waandishi wa habari, majirani wakaamua sasa kuingia kati, kwa sababu hii imekuwa tena mara nyingine ninanyanyasika. Ndio zile video zikatoka. Sio kwamba mimi nilikaa huku napigwa alafu nichukuliwe video, na wala siwezi kusema uongo. Mimi nilikuwa nasema hapa ni nyumbani kwangu, ninaondoka na kwenda wapi na watoto wangu? Na kama kweli basi unasema mume wangu alikukopesha, basi ungekubali useme mama, mume wako wewe amekufa na mimi sitaki kusamee deni kwa sababu ni pesa yangu, nirudishie milioni 200 na ngapi. Sisi hata kama kwa kuchangishana kwenye ukoo mzima, kwa kuomba misaada, tutafute, lakini usitunyang'anye nyumba. Unatunyang'anya nyumba, sisi twende wapi na watoto hao wadogo?
Haya
Mtoto mdogo ana miaka 4.
haya, nimekuelewa. Kupisha tu.
Kwa jina naitwa Hajra Mungula na nimekuja kama mwakilishi wa Mohammed Mustapha Yusufali. Mimi katika hili swala Mohamed amesafiri kidogo kwa sababu hizi taarifa zilipatikana jana usiku na alikuwa tayari amesafiri.
Yeye yuko wapi Mohamed? Ndio.
Kwa Mohamed ameshindwa kufika, na kiuhalisia wakili wake anamwakilisha sasa hivi naye yuko mbali, kwa hiyo ameniomba mimi nije kwa kuwa nalifahamu hili swala. Swala hili mimi nilikuwa namwakilisha Mohamed hapo nyuma na mpaka sasa hivi nalifahamu, nimelifanyia kazi, na mwanzo wake ni kama alivyoeleza dada Alice kwamba Mohamed alinunua kwa maelezo ambayo tumepewa na mteja Mohamed, alinunua hii nyumba mwaka 2011 kutoka kwa marehemu Justice Lugaibula ambaye ni mume wa dada Alice. Na kwa maelezo zaidi ya Mohamed ni kwamba alipitia michakato yote ikiwemo kupata signature ama dole gumba la dada Alice, na yeye anasema kwamba alikuja mwenyewe akamwekesha lile dole gumba. Kwa nyaraka ambazo tumeziona ni kwamba nyumba hii alinunua kwa shilingi milioni 262 huo mwaka, na baada ya hapo anasema kwamba kumekuwa na mivutano baina yake na marehemu Justice katika kufanyiwa handover ya hii nyumba, mpaka pale ambapo kuna wakati Mohamed alipata matatizo akawa yuko nje ya nchi, Na alivyorudi sasa ndio sisi tukaanza kulishughulikia hili swala. Ilikuwa kwenye mwaka 2022, 2023 mimi ndio nimeanza kuwasiliana na dada Alice, na kipindi ambacho tunafanya mawasiliano mimi na dada Alice tumeonana si chini ya mara 5 au 7. Kuna kati alikuwa anakuja na mdogo wa marehemu, nadhani anaitwa Deli, na dada wa marehemu. Kwa kipindi hicho role yangu mimi ilikuwa ni kuangalia jinsi ya kufanya usuluhishi katika swala hili, kwa sababu upande mmoja kuna mtu ambaye kainvest hela yake kwa ajili ya kununua, lakini upande mwingine kuna watu ambao bado wako ndani ya nyumba. Na tulikuwa tumemshauri Mohammed kwamba huyu mama sasa hivi ni mjane na ana watoto. Nimekutana na dada Alice mara ya kwanza City Mall, nikakutana naye tena City Mall akiwa na wakili wake anaitwa Musiga. Kikao cha mwisho tumekifanyia hapo Golden Fork, na yeye ndo alichoose hiyo sehemu akasema ni karibu na kwake. Nia ni jinsi gani tunafanya usuluhishi. Mohammed alikuwa hayuko, alikuwa na mwakilishi wake. Yule mwakilishi alifikia stage akamwambia dada Alice, tupe ofa ni kiasi gani. Ukweli ni kwamba both Mohammed na dada Alice wamekuwa wakivutana. Dada Alice kuna wakati anasema nitatoa 150, unaanza kungapi, weka mezani tumshauri Mohammed. Mohammed naye anasema ninataka hivi. Kwa hiyo wote wawili kumekuwa na mvutano baina yao. Mimi binafsi nimeshiriki kwa 100% katika kutafuta suluhu. Mpaka mara ya mwisho yule mwakilishi wa Mohammed akamwambia dada Alice kwamba basi mimi ninachukua guarantee, fanya unachoweza, kama mtauza hiyo property mpe Mohammed milioni 500, mimi nitasign katika on his behalf, na kwamba ndio iwe mwisho. Majibu ya dada Alice alituambia kwamba mimi na yule mwakilishi wote sio Mohammed, yeye anataka Mohammed akae naye mezani. Tukamwambia Mohammed kwa sasa hayuko, ni bora kufanya hivyo sababu yule mwenzake Mohammed alikuwa ana power of attorney, ili tulimalize hili swala. Akatuambia kwamba what if tunataka kumpiga. Akamwambia kwamba Mohammed ametoa blessings zote. Baada ya hapo lilivyoendelea kuwa ni swala la mahakamani, mimi sikushiriki sana, lakini ninafahamu kwamba alifungua kesi shauri la mirathi, akaingiza hii nyumba kama sehemu ya mirathi, ambapo Mohammed naye akalicontest hilo kwamba nyumba ukianza kufanya search hata sasa hivi ipo kwenye jina la Mohammed, kwa nini iliwekwe kama sehemu ya mirathi? Kwa hiyo kule mahakamani wakaambiwa kwamba hii ni premature, subirini pale ambapo watakapoanza kugawa. Baada ya kutoa ile kesi kule, dada Alice akaenda akafungua kesi, ndio hiyo anayosema Mahakama Kuu kitengo cha ardhi. Ile kesi kwa taarifa nilizopata ilikuwa inaenda sawa sawa. Kilichotokea ni kwamba upande wa Mohammed wakaweka pingamizi kwenye pointi mbili. Moja, kesi imefunguliwa nje ya muda bila kuomba ruhusa, kwamba miaka 12 imepita tokea hayo mauzo yafanyike. Namba mbili, Registrar of Titles hajawa included kwenye ile kesi. Wakili wa dada Alice baada ya kuangalia zile pingamizi na akaona zina mashiko, wakaamua wenyewe, nadhani kwa kushauriana na mteja wake, kui-withdraw ile kesi Ijumaa iliyopita. Kwa hiyo hapo nadhani mahakama ilikuwa imeenda kwa kufuata taratibu zake za kawaida, ni wakili kwa kushauriana na mteja waliamua wenyewe kui-withdraw ile kesi. Kweli wakaitoa ile kesi mahakamani. Baada ya kuitoa ile kesi mahakamani, kukawa na taarifa kwamba wanataka kufungua kesi nyingine. Ndio hapo Mohammed akatafuta watu, kwa sababu title anasoma jina lake, akatafuta mabroka kuja kumtoa dada Alice, akisema kwamba mara ya kwanza alikuwa anakaa yeye mwenyewe na familia, na ameshachukua jitihada za kutaka kumuona kwamba wanakaa chini wanayasort, lakini ni wao wawili walishindwa kuwa wanakubaliana katika kiwango. Kwa hiyo wale mabroka ndo wakaja wakafanya kilichofanyika, kuliko yeye ambaye ndio title holder huwa yuko nje kwa miaka 14, ilhali mwingine yuko ndani na ameshaipangisha hiyo nyumba. Kwa taarifa ambazo mimi niko nazo niko hivyo, na bahati mbaya Mohammed alikuwa tayari na safari wakati kikao kimepangwa, na wakili wake Kakula yuko njiani, naye alikuwa anatokea Bagamoyo kupeleka mtoto. Wameshindwa kufika, ndio maana nimefika mimi kuweza kuwakilisha.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa kifupi nilikuwa naomba nitoe historia ya kiwanja namba 891 Msasani Beach. Jina langu naitwa Shukrani Kyando, wadhifa wangu ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umiliki katika kiwanja hiki, kiwanja namba 891 Msasani Beach, ina hati namba 49298. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hati hii kwa mara ya kwanza ilitolewa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 1999. Kwa mara ya kwanza tumeitoa hati hii. Na wakati inatolewa kwa mara ya kwanza mwaka 1999 tulimilikisha mtu anaitwa Bariki Elisante Keenja. Kwa SLP naomba nistaje, ndiye tuliyommilikisha mtu wa kwanza mwaka 99. Baadaye Keenja akauza hii property, akauza property hii kwa Real Estate Company Limited, na uhamisho wake ulikamilika tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2007. Lakini pia baadaye hawa Real Estate wakaja wakamuuzia mume wa mama anayelalamika ambaye anaitwa kwenda kwa mwaka 2008 ikauzwa kwenda kwa mtu anaitwa Justice M Lugaibula. Justice M Lugaibula ambaye nadhani ni mme wa mama. Na hayo mauziano tukayasajili kwa maana hati ikahamia kwa Justice M Lugaibula mwaka 2008. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2011 miliki ilihamishwa kutoka kwa Justice M Lugaibula kwenda kwa Mohamed Mustafa Yusufali mwaka 2011, ambapo uhamisho huo ulisajiliwa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2011. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uhamisho huu, nature ya uhamisho huu kwa mujibu wa faili la msajili ni transfer, kwa maana ya kuuziana. Na bei ambayo imeuzwa, naomba hii nitakayosema ndio hiyo bei sahihi. Naona wanatamka bei tofauti hapa. Bei iliyouzwa ni milioni 262,500,000 kwa mujibu wa nyaraka za msajili. Hii ndio bei iliyouzwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala ambalo mama analalamika, mke wa marehemu Alice Nyamwita Pasco. Mama huyu malalamiko yake alianza mwaka 2012, ambapo mnamo tarehe 11 mwezi wa 10 2012 Alice Nyamwita aliwasilisha zuio caveat.
Wakati huo mume akiwepo na hati ikiwa imebadilika na mume akiwa hai.
Mheshimiwa Rais, wakati nawasilishwa hii caveat, transfer ilishakuwa imekamilika na mume aliyekuwa ameuza kipindi hicho alikuwa hai, kwa sababu kwa taarifa nilizonazo nimeambiwa kwamba amefariki 2021, 2022, na maana amefariki miaka 11 baadaye. Sasa mama aliwasilisha caveat kwetu. Wakati anawasilisha caveat kwetu sisi tukaisajili. Lakini wakati tunaisajili ile transfer ilikuwa tayari imeshafanyika na iko concluded. Nature ya malalamiko ambayo mama aliwasilisha, pamoja na mambo mengine, analalamika kwamba mume wake anafanya mpango wa kuuza ama kuweka rehani nyumba yao ya ndoa bila idhini yake, na hivyo aliomba kisifanyike chochote katika nyumba hii ya ndoa bila ridhaa yake, na kwa saini yake anasema imegushiwa. Mheshimiwa Rais, matrimonial house, nyumba ya ndoa inapouzwa, mke huwa anatoa ridhaa ya kuuza hiyo mali. Malalamiko ya mama anasema hajawahi kutoa ridhaa yoyote, na analalamikia zile nyaraka kwamba mume wake amezigushi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kilichofuata sasa, ili swala likapelekwa kwenye vyombo vya dola, likapelekwa polisi. Kutokana na malalamiko ya Alice Nyamwita kwa nyakati tofauti, jeshi la polisi limekuwa likiwasilisha barua za kuomba taarifa pamoja na nyaraka ambazo wanaona wanataka kuzifanyia uchunguzi. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 11 2012, ofisi wenzetu wa jeshi la polisi waliomba nyaraka kwa ajili ya uchunguzi kutokana na malalamiko ya mama, na sisi kama Wizara ya Ardhi tuliwasilisha hizo nyaraka kwa ajili ya uchunguzi kubaini malalamiko yake mama. Je, ni genuine? Analalamika kwamba yeye hakutoa consent au ridhaa kwa mume wake kwamba hii mali Iuzwe. Na kutoka hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kilichoendelea nimekuja kukisikia hapa, masuala ya mahakamani, masuala ya kukopeshana milioni 150, hayo sisi tumekuja kuyasikia hapa, lakini hiki nilichokizungumza ndio kipo kwenye faili letu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.
Alianza kwa kuyataja mwanzoni.
Jina langu naitwa Shukrani Kyando, wadhifa wangu ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam. Shukrani.
Si yako kwamba imetoa kibali cha kuja kumwondoa mama.
Sawa. Sawa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wale yote nishukuru kwa jitihada za kwako hizi za kufika hapa siku ya leo, na kama ambavyo ulisema tulikuwa tufike hapa siku ya jana usiku, lakini nilipompigia dada Alice alisema anaishi Mbezi, kwa hiyo ikabidi tuje siku ya leo. Na kama ambavyo tumesikiza kwenye pande hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa kuna vitu viwili. Cha kwanza, kuna mgogoro wa ardhi ambao ulianza mwaka 2011. Lakini hasa ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kimetuleta siku ya leo ni ile tukio lililotokea jana, ambapo tuliona kurupushani za kuvutana na lugha ambazo kwa kweli hazikuwa mzuri, ndio hizi ambazo zimeenda zikaleta taharuki. Lakini niseme ninachokifahamu kwamba kwanza sikuwa najua huu mgogoro hata kidogo. Ni jana tarehe 23 nikiwa kata ya Bunju mtaa wa Boko, nikiwa na mtendaji wa kata ya Bunju pamoja na mtendaji wa mtaa wa kata ya Boko, tulikuwa tunashughulisha mgogoro wa ardhi unaomhusisha mzee Makongoro. Na tukiwa pale ndio nikapokea simu hii ya dada Alice akinipigia kwamba kuna watu wamevamia hapa na wanataka kumtoa kwa nguvu. Na kwa kuwa niko mbali kama ambavyo unafahamu, Bunju sio karibu, ni kama kilomita 27 hivi kutoka hapa. Nikamwelekeza aende kwenye kituo cha polisi kilicho karibu. Na kwa haraka kabisa nilimuelekeza aende pale polisi Oyster Bay. Yeye yuko hapa atakuwa shahidi. Kamwambia kwa hivyo, kwa kuwa mimi niko mbali na nilikuwa nataka aje tuonane. Nikamwambia niko mbali, kimbia kwenye kituo cha polisi cha Oyster Bay. Na alikuwa anaenda huko. Lakini nilimwambia nitakutambulisha kwa RPC ili tuone hatua za haraka ambazo zitachukuliwa. Na wakati tunaongea kwa simu nilikuwa napata kabisa hiyo hisia jinsi ambavyo anahangaika, yupo kwenye pressure na kwamba kuna kundi pengine linamsumbua. Kwa hiyo tulivyomaliza mazungumzo na yeye, nikampigia simu RPC na kumwambia kwamba kuna kundi liko kwenye maeneo hayo ya hapa Msasani Beach kwenye kiwanja hiki, kwamba kuna watu wanamtoa na kuna vurugu za namna hiyo. Na ndipo hapa RPC alisema kwamba akija atampokea. Lakini nichukue nafasi hii nimshukuru sana RPC, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla mama hajafika kule kwa RPC, kwa kuwa ile simu niliyompigia RPC alireact mapema sana. Pick up ya polisi ilikuja hapa na ndio wale vijana mabouncers waliondoka. Na sisi tukasema sasa pasifanyike kitu chochote kuanzia sasa kwa sababu ya furugu hii hadi tutakapotoa vinginevyo na kupata taarifa za kutosha. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme katika wilaya yetu ya Kinondoni tumekuwa na shida kubwa ya hawa watu wanaitwa mabouncer. Wamekuwa mabouncer ambao wanatumika kwa ajili ya kukomboa madeni, lakini pia na kufanya eviction kama hizi. Na vijana hawa kwa kweli hawajapita kwenye mafunzo yoyote kwa kiasi kikubwa. Maadili ni madogo, lakini pia wanapoenda kufanya hizi shughuli tumeona uhalifu wa hapa na pale umetokea. Mmojawapo kama ambao tumeona hapa, kuvuta watu, kuwaburuta, wakati mwingine kupiga, na sehemu nyingine wanachukua fedha pamoja na mali zingine. Sasa kwa sababu ya hilo tukasema kwa kweli hapa tusitishe, kwa sababu sisi tumejiwekea utaratibu kama mtu anataka kufanya eviction, anataka kukomboa madeni, tuna utaratibu ambao tutasikiliza na atakuja, tutamwasilisha kwa polisi na polisi wanampa ushirikiano aweze kufika hapa na wafanye hilo jambo kwa utaratibu kabisa. Lakini tumie tena nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilishaelekeza kwamba katika wilaya yetu ya Kinondoni ni marufuku matumizi ya hawa mabouncers, yale makampuni, madalali wa mahakama, taasisi na wengine wote wanapoenda kukomboa madeni, debt recovery, au wanapoenda kufanya eviction, iwe ni marufuku kabisa kutumia mabouncer, kwa sababu tumeona hawa mabouncer hawaleti amani, hawaleti utulivu kwenye maeneo yetu mbalimbali. Na katika namna hiyo, Mheshimiwa Rais, Sisi tulichukua hatua moja ni hii kusitisha operation ambayo inaendelea, lakini mbili, tulichukua hatua kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamehusika na hili wachukuliwe hatua za kisheria haraka iwezekanavyo. Na katika hili pia nishukuru RPC walishaanza hiyo kazi pamoja na timu yake ya kuwakamata, lakini pia na kufanya uchunguzi wa kina juu ya jambo hili. Na mimi nirudie tena kwamba wale wote ambao wamehusika, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawajafika pale Oysterbay, wajiwasilisha wenyewe. Mwenye kampuni aliyofanya hapa ya udalali kufanya hiyo eviction, lakini pia na wale mabaunsa wote, picha za mgando na picha mnato zipo, wajiwasilishe leo kabla ya saa 4 ili uchunguzi wa kina ufanyike na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Na nirudie tena, iwe ni marufuku kwa mabouncers kutumika. Jeshi la polisi linafanya kazi nzuri sana. Pale wanapohitaji ushirikiano, sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano kuhakikisha kama wanataka kurecover madeni au kufanya eviction, basi jeshi la polisi tuko hapa, watasimamia na kazi hiyo itafanyika vizuri, na tumeona kuna maeneo ambayo wamefanya vizuri sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niombe niwasilishe.
Asante sana.
Basi huyo mama aje hapa aseme kwamba sikumpa huyu kamishna, na huyu alipofika hapa akakuta hao wamesha ondoka. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa haya yaliyozungumzwa yametoka ni maelekezo, lakini kama ambavyo tumesikia ni shauri la mwaka 2011. Tutajitahidi kufikia hizo kumbukumbu zote za kiuchunguzi haraka iwezekanavyo, lakini na vile vitendo vya jana vilivyojitokeza hapa vya ukatili na kujichukulia sheria mkononi havitavumiliwa. Na siku zote Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie tumekuwa tukiwachukulia hatua kali sana. Wapo wale ambao waliwahi kufanya eviction moja pale wakapiga risasi, tuliwachukulia sheria, kamata, peleleza, fikisha mahakamani na walipata walichostahili. Kwa hiyo uchunguzi utafanyika wa haraka kwa hivi vitendo vya jana, na nitoe wito tena kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema, ikitokea tutachukua hatua kali sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Lakini jambo jingine la mwisho, mahali hapa kisifanyike kitu kingine chochote. Mpaka sasa vyombo kwa uharaka mkubwa mno vijiridhishe haya machache ambayo yamelalamikiwa. Moja, umadhubuti wa nyaraka zilizo transfer. Lakini mbili, na masuala haya ya umiliki kwa ujumla wake. Tukifuata sheria leo, hata tukaenda mahakamani leo, maana yake ni kwamba mwenye hati ya nyumba hii ndugu Mohamed. Si kama mnaelewa ndugu zangu. Kwa nihitimishe kwamba sio vizuri sana kunyang'anya mali ya watu. Watanzania naomba hili walielewe, na hasa wa Dar es Salaam. Hautapata faraja na furaha ukikaa na mali ya mtu yoyote. Unaweza ukahisi umefaidika, lakini hautakuwa na furaha ya moyo mpaka unaingia kabrini. Kwa nyumba hii, Mama Alice na ndugu Mustafa wote wawili, ukweli wote wawili wanaufahamu, pamoja na kwamba hapa tunahangaika, ila hawa wawili wanafahamu. Kwa hiyo hawa wawili hawa hakuna anayeweza kuishi kwa amani hapa mpaka wanaingia kabrini. Hawa wawili hata tungesolve kwa namna gani. Kwa hiyo tunahitaji sana, tunahitaji busara za mioyo yao nje kabisa na misingi ya kisheria ikiri kuhusu haya yanayozungumzwa, na ndipo furaha ya moyo itatokea. Kama ni kweli waliuziana au walikopana, mama anakiri kwamba mambo haya yalishakuwepo. Na nitoe wito kwa wanaume wenzangu, tunaweza wakati fulani tukawa tunafanya maamuzi ambayo hayashirikishi wake zetu, wake wa halali, na mwisho wa siku yakaleta migongano ya kisheria kwa sababu hatukuwashirikisha wake zetu. Na jambo naloliona hapa, malalamiko ya mama jinsi ninavyoyaona hapa, ni kwamba alianza kuona chembe chembe za mume kuto kumshirikisha katika baadhi ya mambo ambayo mwisho amekuja kuzaa kiwanja hiki kuuzwa na kiwanja kwa transfer. Nafikiri mmenielewa hapo vizuri. Kwa hiyo Mama Alice, naomba hapa kisiendelee kitu chochote, na kama ambavyo tumesikia kutoka kwa wakili kwamba baada ya yule bwana mlalamikaji au mlalamikiwa kuona kwamba unaishi mwenyewe, hakutaka kuchukua hizi hatua zingine. Alipoona wewe umepangisha katika kiwanja ambacho yeye mwenyewe ni cha kwake kwa mujibu wa nyaraka, akaamua kuchukua sheria. Na jambo hili naweza nihitimishe kwa kusema mama huyu ni mjane, lakini nataka niseme kitu cha kwanza kwamba ujane Isiwe sababu ya kuikanyaga haki. Kama mama huyu itabainika kwamba kweli hana haki, haki itafuata utaratibu wake bila kigezo cha ujane. Kama itabainika Bwana Mustafa ana haki, haki itafuata mkondo wake bila kujali yeye ni tajiri au yeye ni maskini. Nachotaka kukihitimisha ni kwamba ujane, ulemavu, ufupi, unene, kutokuona sio vigezo vinavyokupelekea kuvunja sheria au kujichukulia sheria mkononi. Sijasema Mama Alice amefanya hivyo, lakini nataka nizungumzie kwamba usije ukaenda mahali unaiba kwa mtu, wakianza kupiga unasema samahani, mimi ni mjane, sikuwa na chakula. Ungeenda kuomba kuliko kuja kuiba. Sijui nadhani mnanielewa hapo. Nitaka niweke vizuri hili. Kwa hiyo kila mmoja hapa atakabidhiwa. Mkuu wa wilaya utaunda timu ndogo kwa kusaidiana. Sasa nitakuletea wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi kwa kamishna msaidizi wa Dar es Salaam na jeshi la polisi, watu wa usalama, watu wa TAKUKURU, watakaa kwa pamoja, mtapitia nyaraka hizi kwa pamoja, tutatoa majawabu kwa pamoja ili mambo mengine yaweze kuendelea. As of now hakuna kesi mahakamani inayohusu ardhi hii, kwa sababu mama mwenyewe amekiri kwamba waliitoa kesi wapi? Mahakamani, ili waweze kukaa mezani.
Hapana, nilifungua tena control number, nikienda sipewi ushirikiano, iko mahakamani.
Ulifungua tena. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mpaka sasa hakuna kesi. Hakuna kesi ambayo yani kesi ni mpaka isajiliwe. Kwa hiyo mpaka sasa ni kwamba kesi ya ardhi hii haijasajiliwa. Kwa hiyo kwa muda huu hamna kesi mahakamani. Kwa hiyo mama huyu atapata msaada pia wa kisheria. Atapata msaada pia wa nini? Wa kisheria, ili kuweza kuisajili kesi hiyo kama ambavyo yeye anatamani iwe. Baada ya hapo sasa naomba ndio.
Kuna jambo moja naomba kuongezea ambalo hili kanifahamisha Mohamed mwenyewe baada ya kuwa ameshindwa kuja kukaa hapa.
Ndio. Ndio.
Alitamani baada ya kuona kilichotokea jana, kwanza hata yeye mwenyewe yuko very sorry na jinsi ambavyo hili zoezi limeendeshwa, lakini kaniambia kabisa yeye mwenyewe kwamba anatamani kulimaliza hili swala amicably, ikiwezekanika waitwe yeye pamoja na mama, kwa sababu wamekuwa na mgogoro, wawekwe chini waone jinsi gani wanaweza wakalimaliza amicably, kila mmoja aishi kwa amani.
Ndio. Haya.
Hayo kaniambia yeye mwenyewe, nilisahau kuyafikisha.
Asante sana. Asante sana. Basi tukutane kwenye ofisi yangu mkuu wa wilaya na wataalamu wote ambao nimewasema siku ya Ijumaa saa 8 mchana baada ya swala ya Ijumaa saa 8 mchana.